Mgeni kaja, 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 mgeni kaja. Mgeni kaja, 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 mgeni kaja.
Mgeni kaja. Mgeni kaja.
Tayari. Cha kuzurura. Neno la wengine. Yaani ukitoka naye katoka kutoka. Sasa kaenda wapi sasa? Hapa mimi mke sina. Hapa mimi mke sina. Wanawake wengine bwana. Yaani mdote kama sungura. Kuzurura mara huku mara huku. Hapa mimi sina mwanamke. Bwana naambiwa usiwe mapema, usiwe mapema, ubishi.
Hey, oh, kijana, kijana. Samahani, samahani. Samahani.
Bila.
Samahani sana, samahani.
Habari yako?
Vipi hali?
Habari.
Nashukuru Mungu.
Ndio.
Bwana, unajua siku zote unaambiwa binadamu ukiwa mbishi sana mwisho wake unakuwa unaumbuka.
Ndio, ndio.
Mimi bwana, kila ninapotembea sasa hivi najikuta natokea njia hii. Yaani kila nikitoka huku pap najikuta natembea njia hii. Mimi kwa ufupi nimepotea.
Umepotea?
Mimi nimepotea.
Sijakuelewa, yani umepoteaje yani sijakuelewa bado.
Mimi ni mgeni.
Aha, ni mgeni.
Pia ni mgeni na pia mimi sio mgeni.
Okay.
Ni mgeni pia sio mgeni kwa sababu mimi nimezaliwa huku, nimekulia huku, nimesomea huku.
Ndio.
Kijiji hiki unachokiona. Ila mimi nimeondoka huku na miaka 8.
Mgeni kaja. Mgeni kaja.
Njoo hapa, kuja. Hivi unaona unachokifanya wewe? Macho yako yanaona vizuri. Toka hapa. Wewe huoni kama hii ni barabara?
Dada, dada, samahani.
Samahani kitu gani?
Dada, naomba unisamehe dadangu. Jamani.
Huoni kama hapa ni barabarani watu wanapita?
Angalia mwanamke kijiji kizima namaliza, si yuko wapi saizi? Ah, kingine bwana. Huyo.
Kama.
Nini? Unajua salamu?
Lakini mimi mume wangu hivi alinipigia simu na alisema kuna shida mimi niende.
Nini?
Na akaniambia kuna dharura niwahi haraka kwake.
Sasa wewe mimi nilikwambiaje? Mimi nilikwambia nini? Ah, kama dharura dharura gani? Yeye ana umuhimu kuliko mimi. Ah, yeye ana umuhimu kuliko mimi. Sio wifi yako. Hata ingekufa babangu, wewe utakuwa uniage mimi umeniaga.
Yaani sijakuelewa. Yaani toka uondoke una miaka 8 toka uondoke mpaka sasa hivi, au una miaka 8 umri wako? Hapo ndo sijaelewa hapo. Umenichanganya.
Mimi ndo nilikuwa na umri wa miaka 8 au 9 ndo ninaondoka kwenye hichi kijiji.
Ah, yaani umeondoka mdogo sana, una miaka.
Ni mdogo sana. Sasa nimekuja naona si yani kumebadilika.
Yaani kwa unaponiambia kama umeondoka huku una miaka 8, una haki ya kupotea.
Kweli na si yani huku nimetembea paka nasikia gaga. Gaga zile za makalio zinaita kanda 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 kanda. Sasa mimi nimeleta sana ubishi, kusema hapa mimi siulizi. Unajua mtu aliozaliwa akazaliwa. Nikaleta sana ubishi, nikasema simuulizi mtu yoyote. Kile nikaona mambo natoka huku narudi pale pale, natoka huku narudi pale pale. Nikaona ngoja nikuulize.
Una haki ya kupotea.
Umeona eh?
Yaani kwa ulivyoniambia kama umeondoka huku una miaka 8, una haki ya kupotea. Unajua sasa hivi bwana, mji wetu bwana umebadilika sana.
Sana.
Mji wetu sasa hivi umejengeka. Yaani ulivyouacha wewe miaka 8 hiyo iliyopita tofauti na sasa hivi. Unajua sasa hivi watu wamejenga sana.
Kweli.
Angalia majumba haya. Angalia sasa hapa cha mtoto. Ukienda bondeni huku, yaani huko ndo watu wamejenga hatari na kila siku watu wanajenga. Kwa hiyo ulivyoniambia umepotea.
Ndiyo.
Kiukweli una haki ya kupotea.
Naona naye pia Msauzi katawala, amazing Msauzi katawala.
Sasa huko sio Msauzi tu. Yaani huko Marekani, Mchina, sijui Mfilipino. Sasa ukienda huko bondeni, yaani huko ndio balaa.
We, kwa hiyo utakuniambia Mfilipino yupo huku?
Sio Mfilipino tu, mpaka Mhongbak huko bondeni. Mpaka Mhongbak tena huko ndo watu wamejenga. Yaani wamejenga magorofa kwa magorofa kuanzia gorofa 1, 2, 3, 4, 6, 7 mpaka 10. Huko bora hapo umepotea, mnaona mimi huko muone hata mtu.
Bwana.
Yaani huko unaona kizunguzungu tu kila unapoangalia juu gorofa.
Na kweli lazima nipotee kwa sababu hata pale stendi kubwa niliposhuka mimi kulikuwa na kibao kikubwa kimeandikwa Binti Shongi.
Au nikufukuze wewe huko huko afu tuone yeye na mimi bora nani?
Nisamee mume wangu.
Nikusamee. Nisikize nakwambie. Yaani kama umepata mwanaume hapa kijijini hapa, ushapata kwa nini niambie? Sitaki aibu.
Sina mwanaume mwingine mume wangu zaidi yako.
Yaani kama ushapata niambie mapema.
Ni wifi tu alikuwa ameniita mara moja.
Fungua mlango. Shika nalo, ingia nalo ndani.
Mgeni kaja. Mgeni kaja.
Nitakachowafanyia ninyi wote
Hapana dadangu, usiseme hivyo dada,
Mgeni kaja.
wote, nitawapoteza kwenye uso wa dunia.
usiseme hivyo. Dadangu, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Kumbuka sisi ni binadamu mwenzio. Mimi ni mwanamke mwenzangu, naomba dadangu, naomba dada, naomba unisamehe.
Mmelianzisha, nitamaliza wote. Shenzi kabisa. Tajuta kunifahamu.
Dada, naomba unisamehe.
Niachie huko, toka hapa.
Dada, basi naomba unisamehe. Dada. Dada. Dada, naomba unisamehe.
Fungua.
Sasa fungua naambia mimi basi ite, fungua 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 hicho ite basi.
Nahisi nimeisahau kwa wifi.
Kwa hiyo mimi nikaifuata, sio nikaifuata.
Ngoja niifuate.
Bao. Kile kibao bwana sio siri. Kilisaidia watu wengi sana kuwafikisha hapa. Lakini toka kimevunjwa watu wengi sana wanapotea. Yaani sio peke yako. Unajua sasa hivi mji wetu umekuwa mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo na barabara nadhani umeona ilivyotanuliwa ile.
Sana sana.
Kwa hiyo lazima kibao kile kibomolewe ili barabara itanuke.
Imetanuka. Nimeona.
Kwa hiyo wamebomoa kile kibao ili barabara iwe nini? Iwe kubwa. Umeona sasa hivi gari zinapita tatu kwa tatu. Wakati unaondoka wewe pale kunapita gari moja. Kwa hiyo ni jinsi gani mji wetu umetanuka.
Kweli umetanuka, tena umekuwa panu panu, kwa sababu hata mimi nilivyoondoka pale ile barabara niliacha barabara kweli hiyo ni moja. Ni baba.
Lakini sio akijaribika kitu. Unajua mimi huku ni mwenyeji, alafu nimezaliwa huku, nimesomea huku. Kila mtu namfahamu wa huku. Kwa hiyo unaweza ukaniambia mimi labda unayemtafuta mwenyeji wako, una shida na nani, unakwenda kwa nani? Mimi nikawa msaada mkubwa kukusaidia wewe kumpata wewe mwenyeji wako. Hamna tatizo.
Nashukuru. Mimi bwana, ukoo utafuta mimi ni ukoo unaitwa ukoo wa Mbuguni.
Wewe mzee Mbuguni nani yako?
Mimi mzee Mbuguni ni baba yangu.
Wewe ni mtoto wa mzee Mbuguni?
Ni mtoto wa mzee Mbuguni, yani ni baba yangu mzazi.
Ngoja. Mzee Mbuguni ana mtoto?
Mzee Mbuguni anaye kakaangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Omari.
Omari. Wewe mdogo wake Omari.
Yaani kutoka Omari ndio nafuata mimi.
Sawa. Ukati unaondoka hivi, Omari alikuwa na mtoto au ana mtoto?
Ni kakangu mimi. Kakangu mimi ninavyoondoka hapa, yani ninanyanyua tu mguu. Kakangu nilimwacha na mtoto wa kiume ni mdogo. Mdogo sana, mdogo sana sana. Hata nikikutana naye hivi, sijui kama anaweza hawezi kunijua. Si umenielewa? Huyo mtoto mimi kabla sijaondoka nikaambiwa, "Baba mdogo, hebu mpe jina huyo." Mimi nikamwangalia. Kama bwana huyo anaitwa Fadhili. Fadhili, Fadhili. Kwa hiyo mimi mtoto kakaangu mimi ndo nilompa jina, anaitwa Fadhili Omari.
Basi mimi mwanao. Mimi mwanao.
Wewe lazima wewe mwanangu, unajua mimi nimetokea mjini, downtown pale.
Ndio, mjini.
Pale Bomozi pale Unajua sisi watoto wa mjini uwaga ukikutana na mtu ambaye hujuani naye, umemsimamisha tu.
Ya.
Uwaga tunaitaga vipi kichangu, vipi msela wangu, vipi balia wangu. Umenielewa au vipi mwanangu? Kwa hiyo wewe mimi ni mwanangu, ndio maana mpaka muda huu tunaongea. Basi wewe ni mwanangu.
Mimi sina maana hiyo. Yaani namaanisha vipi? Huyo mtoto wa Omari ulomwacha, huyo Fadhili ndio mimi.
Toka huko.
Ndio mimi Fadhili.
Wewe ndio Fadhili?
Mimi ndio Fadhili Omari Mbuguni.
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja.